Ehe, hebu niambieni linasemaje? Mishahara midogo, NSSF hakuna,
Mpe kwanza huyo. Ndio mzee.
vifaa vya utendaji kazi ni duni.
Halo, ndio mzee. Salama, shikamoo.
Marabu, jambo bwana,
Sio mbaya, mimi niko poa.
niambie chali wangu.
Mpaka leo hii naambiwa kesho, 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 kesho. Foreman akanipuga. Akamwambia hivi, Mchina, you come the job, kulala. Yaani kwamba nikishaingia kazini yeye akalale. Nikamuuliza nini? Mchina mwishowe, oh, no job. Kwa nini? Na hela yenyewe hamna, nateseka, mzazi anaumwa bado tena. Ah, so fair. Ingia.
Haya, meneja wa mradi tuambie. Mishahara midogo, NSSF hamjawapa, vifaa vina duni,
Mheshimiwa Waziri Mkuu,
na fedha serikali inalipa, lakini inasemekana pia iko na mishahara hewa hapa. Ehe, likoje hilo la mikataba hewa?
sawa. Mheshimiwa Waziri Mkuu, kuna changamoto moja. Sisi tuna masubcontractor tunaofanya nao kazi hapa pamoja na main contractor ambaye ni CRCG. Subcontractor wetu ni class 7 na analipa mishahara na kusaini mikataba kulingana na daraja lake. Nadhani huu mkanganyiko ndio unaowachanganya wafanyakazi wengi, japokuwa elimu tumekuwa tukizitoa mara kwa mara kuwaeleza kwa nini kunakuwa kuna difference katika mishahara, lakini nikuhakikishie Waziri Mkuu, mishahara yote inayolipwa ni kulingana na sheria na kima cha chini, ambapo huyu TIT ambaye ni subcontractor wetu wa kazi za finishing analipa kuanzia shilingi 15,500, na sisi wataalamu ambao wanafanya kazi chini ya CRCG wanalipwa kulingana na viwango vya CRCG kuanzia shilingi 19,000 na kuendelea. Kitu kingine, wengi ambao wanatoa malalamiko ni hao ambao wana mkanganyiko wa madaraja pamoja na wakandarasi wanaowahando. Kuhusiana na NSSF, 20% ya mishahara yao mpaka mwezi Februari mwaka huu imeshawasilishwa, na michango ya kuanzia mwezi Machi huwa ina kawaida ya kuchelewa mpaka mwezi mmoja. HR wetu ameshathibitisha kwamba atapeleka kuwalipia kwa mwezi huo wa tatu na huu wa nne ambao unaendelea. Vifaa vya utendaji, ni kweli tunabadilisha wafanyakazi mara kwa mara kulingana na kazi zinazoendelea. Wakati mwingine wafanyakazi ambao wanakuwa na vifaa, wakati mwingine wanatoka navyo wanakwenda navyo nyumbani kwa bahati mbaya. Kwa hiyo inapotokea ombwe huwa tunawapa vifaa vingine. Sasa wakati mwingine inachelewa kidogo, lakini kama unavyoona wengi wana reflector, wana na kofia ngumu, ambao wanafanya kazi ngumu. Wanaopanda kule juu na wenyewe wana vifaa pamoja na kamba za kuhakikisha kwamba usalama wao unatimia. Mheshimiwa Waziri Mkuu, nawakilisha na napokea maelekezo.
Haya, sasa tukubaliane mambo matatu. La kwanza, ili la vifaa, tunataka mradi usikwame. Kama kuna mapungufu ya vifaa wala tusibishane, hakikisheni, nilisema na pale, tuongeze vitendea kazi, tunataka mradi ukamilike kwa wakati. Nasema kwa hapa na kule barabarani, ongezeni vitendea kazi, ongezeni vifaa, na viwe vifaa ambavyo vinazingatia usalama wa vijana wetu wanaofanya kazi.
Napokea mkuu.
Simamieni hilo. Huu ni mradi mkubwa na tunataka ukamilike kwa wakati.
Napokea mkuu.
La NSSF, ili la NSSF.
Ndio, la NSSF nimelitolea maelezo, 20% ya makato yao mpaka mwezi wa pili yameshakuwa deposited. Yaliyobaki ni ya mwezi wa tatu na utaratibu huo unachelewa kidogo.
Haya, malizieni na hilo.
HR.
Sasa ile la mishahara, hebu kama ni nasema kuna ngazi za aina tatu, kaa waitishe hao wenzako wote hapa, na wewe fanya utafiti, hawa vijana wako si unao hapa hapa?
Sawa mheshimiwa. Ndio. Ndio. Sawa. Ndio mkuu.
Sina wewe si uko humu humu, na kwa bahati nzuri ni Mtanzania.
Sahihi mkuu. Sawa kabisa.
Sasa unataka vijana wenzako wa Tanzania wapate shida?
Si sawa.
Basi hebu tafuta kautafiti kako humu, pata vizuri, itisha hao wakandarasi ili mliangalie upya, mmalize haya manunguniko.
Nitafanya hivyo mkuu. Hakuna neno mkuu, napokea.
Nitamtuma waziri wa kazi atafuatilia haya yote ili niweze kupata utekelezaji wake.
Sawa kabisa mkuu.
Lisimamieni.
Na ninyi ndugu zangu huko, mwakilishi wenu aonane ili ampe taarifa kwa undani. Inawezekana kuna mambo mnayo huko nyewe yeye hajayajua. Mteue mtu mwakilishi mmoja amuone ili apate taarifa hizo mnazotaka ayajue. Si tunakubaliana hivyo? Na mimi nitamtuma waziri anayehusika atashirikiana na mkuu wa mkoa ili waweze kunipa mrejesho kitu gani kimefanyika kwenye hili. Si tunaelewana? Jamani, si tunaelewana? Haya, project manager, waambie wenzako hao. Nimeona mnapiga piga picha hapa. Hawa vijana wangu wasiguswe na wale kule walioko kule juu wasiguswe. Mkimgusa moja matatizo. Asiguswe. Wameleta hoja, tufanyie kazi hoja. Sawa? Shilingi ngapi? Nani anatakiwa akupatie? Haya, huyu hapa, njoo huyu hapa akupatie. We, njoo huyu hapa akupatie. Mpatieni 120,000. Shilingi ngapi? Haya, onana na huyu hapa akupatie. Project manager, limeisha hilo. Nani anayeweza ambaye anaweza akapokea kwa niaba yako? Mlipeni hivi hivi na mimi nione. Unapewa sasa hivi, limeisha hilo.
Wakati wale wenye vifaa tutaendelea kuviweka pale. Reflectors zote pamoja na kofia tutaziacha hapa. Kwa tazama kama umevaa basi urudishe pale kwa wahusika.
Haya jamani, asanteni sana, Mungu awabariki. Basi tutaendelea kufuatilia haya ambayo mmeyaleta.
Asante, naomba wote.
Kisima cha Uzima Online TV.